And we are not going to bow down to any intimidations.
Kenya na Ufaransa zinalenga kuimarisha ushirikiano wao ambao unalenga kufungua fursa kwa mustakabali wa Afrika, hasa kwa vijana wake. Kenya na Ufaransa zimeingia katika ushirika mpya unaojiondoa kwenye msaada wa jadi hadi kwenye misingi ya ubia wa kimkakati endelevu na unaonyeshwa na uwekezaji na hata usawa. Vilevile, mabadiliko haya yanaangazia nafasi ya Ufaransa kama mwekezaji mkubwa wa tano wa kigeni wa nchini Kenya, ikiwa ni zaidi ya kampuni 140 zinazofanya kazi humu nchini Kenya na kuunda nafasi za ajira moja kwa moja kwa watu 36,000. Akizungumza wakati wa kongamano la pamoja katika Chuo Kikuu cha Nairobi, waziri wa Ufaransa na mjumbe katika taifa hilo katika kimataifa aliangazia haja ya kuwaleta pamoja vijana, hasa wakati wa fursa hizo na katika kusababisha mshikamano wa sera endelevu na uwekezaji na kupa kipaumbele uwezeshaji wa kiuchumi katika pande zote.
We also share economic mutual interest. There are more than 140 French companies that are present in Kenya that are creating jobs. They tell me that it's 35, 36,000 so far. And Kenya's companies are also looking more and more into France and to Europe. And I think this is also important when you talk about peer-to-peer relationship and partnership. We have many nationals living abroad, and 2,000 of them, and even more, they don't always register, are in Kenya. And you have about 50,000 tourists every year.
It is our view that as we deal with issues ranging from peace and security to green industrialization to artificial intelligence to health, as well as to blue economy and other matters, I'm persuaded that we will be able to forge partnerships that create win-win propositions, but also partnerships that endure.
Hayo yakijiri, kaunti ya Mombasa.